Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Moja kati ya story exclusive ambayo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na salary ama mshahara wanaopokea wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Basi kama unaikubali timu ya soka ya Yanga, gonga like hapo chini katika video hii. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kukuletea leo na kusogezea mezani kuhusiana na timu ya soka ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu nchini Tanzania, ikiwa imeshabeba vikombe zaidi ya 20 katika ligi hiyo, pia ikiwa timu hiyo imeanzishwa mwaka 1935. Tunaona kwamba ni moja kati ya timu kongwe sana zinazoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo moja kati ya story exclusive ambazo tunakuletea leo ni klabu ya soka Yanga ambao kwa sasa kocha wao ni Luis Miaeli. Ukiachana na kocha, basi ipo chini ya udhamini wa GSM. GSM tunajua bwana, chapa hii inatoa sana pesa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Yanga inafanya ni kufanya klabu hiyo ya soka ya Yanga inachukua wachezaji wazuri, pia kuwalipa hela nzuri kwa mwezi, ama inafanya usajili mzuri na kufanikisha kuwalipa wachezaji fedha nzuri ili waweze kuitumikia timu hiyo kuweza kupata vikombe. Umeona eh? Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta uhamasishaji sana bwana. Mtu ukiwa una pesa lazima ufanye kitu chochote, maana wanasema bwana pesa sabuni ya roho. Kwa hiyo leo tunaenda kukuletea story exclusive ambapo tunaenda kusogezea ile mishahara ambayo wachezaji wa soka wa Yanga wanalipwa kwa mwezi, ambapo tutaenda kukuletea wachezaji 10 ambao wanakimbiza kwa mshahara ama wanaongoza kwa mshahara katika timu ya soka ya Yanga. Moja kwa moja basi tunaenda kuanzia katika namba 10. Namba 10 bwana inakamatwa na golikipa huyu Farush Kalo. Farush Kalo hamna mtu asiyomfahamu, ni moja kati ya magolikipa hatari sana Tanzania, akisimama pale langoni kwanza na umbo lake lile, hata ikiwa kwenye upande wa penati mtu anajiuliza upige wapi, kwa sababu anajaza goli zima. Huyo si mwingine alikuwa ni Farush Kalo ambaye anakamata nafasi ya 10. Kwa sasa ana umri wa miaka 23, ambapo alizaliwa Oktoba 12 mwaka 1996. Huyu ni raia wa Kenya na anacheza nafasi ya golikipa. Ukiachana na hivyo kwamba kwenye timu yake ya taifa ya Kenya Harambee Heroes anapata nafasi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo yeye anapokea mshahara wa shilingi milioni 5 kwa mwezi. Umeona mambo hayo ya vipaji bwana. Mtu hata tunakushauri kama una kipaji chako kitumie vizuri. Huyo sehemu mwingine alikuwa ni Farush Kalo ambaye anakamata nafasi ya 10 kwa kukamata mshahara wa milioni 5 kwa mwezi. Baada ya kumwona Farush Kalo, basi nafasi ya 9 inakamatwa na Metacha Mnata. Metacha Mnata hamna mtu asiyomfahamu sifa yake, ni mmoja kati ya magolikipa hodari sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mmoja kati ya magolikipa wa kuigwa, na kwa sasa ni kijana mdogo tu. Tunamuona kwamba ni mmoja kati ya magolikipa wenye umri mdogo nchini Tanzania. Kwa sasa ana umri wa miaka 21, ambapo alizaliwa Novemba 25 mwaka 1998. Alizaliwa Tanzania, huyu ni raia wa Tanzania. Alizaliwa kule maeneo ya mkoa wa Dodoma. Ifahamike anacheza Yanga na ni position yake ni golikipa, na tushamuona ameshaitwa sana katika timu ya Taifa Stars ama timu ya taifa ambapo inafahamika kwa jina la Taifa Stars ya Tanzania. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameaminiwa na kocha Etienne Ndayiragije akiwa ana umri mdogo ameweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya Tanzania. Ni mmoja kati ya magolikipa hodari sana Metacha Mnata. Ifahamike katika klabu ya soka ya Yanga anaingiza kiasi cha shilingi milioni 5 kwa mwezi. Ni hela nyingi sana hizi, tukizikonvert ni hela nyingi sana ambapo anaingiza kwa mwezi katika klabu yake ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tukiachana na Metacha Mnata ambaye anakamata nafasi ya 9 kwa kuingiza milioni 5 kwa mwezi, basi tunaenda kwenye nafasi ya 8. Nafasi ya 8 inakamatwa na mchezaji kutoka kule Kongo. Huyu si mwingine ni Molinga Falcao ama David Molinga Falcao, watu wengine wanajua kumuita kwa Ndama, mtoto ya Ndama kule Kongo. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameiteka sana Bongo kwa upande ule wa mashabiki, basi anakubalika sana na majina yake fulani vya kizazi ya kuonekana kama papai hivi, si unajua tena watu wa Kongo bwana sifa zao. Basi Molinga bwana mtoto ya Ndama hii inakamata nafasi ya 8 katika upande ule wa wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo anakamata nafasi ya 8 akiwa analipwa mshahara wa milioni 5.4 kwa mwezi. Ni pesa nyingi sana hizo. Akizipata hapa, akirudi kule Kongo anavimba bwana, anatamba mtaani. Huyo si mwingine alikuwa ni Molinga mtoto ya Ndama, ambapo yeye anakamata nafasi ya 8 kwa kujiingizia mshahara wa milioni 5.4 kwa mwezi. Baada ya kumuona mtoto ya Ndama, basi ngoja tukamuone mchezaji anayekamata nafasi ya 7 ni raia wa nchi ya Ghana.
Huyu si mwingine ni Lamine Moro. Lamine Moro ni mchezaji anayetokea katika nchi ya Ghana. Kwa sasa ana umri wa miaka 26. Yeye amezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1994. Na ifahamike yeye anacheza ni center back ama beki wa kati pale katika klabu ya soka ya Yanga. Ni mmoja kati ya mabeki wadogo sana wenye maumbo makubwa katika nchi ya Tanzania. Tukimtoa Bakari Mwamnyeto basi tunaweza kusema huyu Lamine Moro ni mmoja kati ya mabeki wenye umbo kubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo huyu mchezaji wa Kigana anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 5.7 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Yanga, na hiyo inamfanya kuwa mchezaji anayekamata nafasi ya 7 katika klabu ya soka ya Yanga kwa kulipwa mshahara mrefu. Baada ya kumuona nafasi ya 7 imekamatwa na Lamine Moro, basi nafasi ya 6 inakamatwa na mchezaji anayetokea katika nchi ya Tanzania, na tumemwona amepata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Taifa Stars ama timu ya national team ya Tanzania kwa mara ya kwanza tu. Mchezaji huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Ditram Nchimbi, ambapo alikuwa anacheza katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania, na ndipo aliponunuliwa na klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, na baada ya kununuliwa tu maisha yake akabadilika. Tunaona kwa sasa anakamata nafasi ya 6 kwa kuwa mchezaji anayelipwa hela nyingi katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa sasa ana umri wa miaka 25, alizaliwa Machi 10 mwaka 1995. Yeye ni raia wa Tanzania, pia anacheza nafasi ya mshambuliaji, hacheki na nyavu kabisa. Lakini kutokana na uhodari wake wa kushinda, basi anajiingizia mshahara wa milioni 6 kamili kwa mwezi katika kikosi cha Yanga ama katika timu ya soka ya Yanga chini ya udhamini wa GSM. Mambo hayo katika soka bwana. Basi ngoja tukakuchambulia ile top 5 ama tuende tukakuchambulia ile namba 5 konki ambayo inaingiza mpunga mrefu katika klabu ya soka ya Yanga. Huu si mwingine ni Balama ama Mapinduzi Balama. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Kipenseli. Kipenseli bwana ni ukimwangalia kwanza Mapinduzi bwana ana umbo dogo, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakaa na mipira muda mrefu. Tunaweza kusema ni holding midfielder na ana uwezo wa kusprint ama kutembea na mpira. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na anajua kuchezesha timu, mpira ukitoka huku anahamisha upande wa pili. Basi Balama Mapinduzi ana umri wa miaka 26, alizaliwa Januari 1 tarehe 1 mwaka 1994. Kwa sasa ana umri wa miaka 26 na huyu ni raia wa Tanzania. Tulimwona alitokea katika timu ya Alliance, lakini kwa sasa yupo Yanga, na nafasi anayocheza anaweza akacheza winga, pia anaweza akacheza nafasi ya kiungo. Yeye anapokea mshahara wa shilingi milioni 6 kwa mwezi sawa sawa na Ditram Nchimbi, lakini yeye anakamata nafasi ya 5. Unaona, baada ya kuona nafasi ya 5 imekamatwa na Mapinduzi Balama, basi ngoja tuende tukaangalie ile top 4 ama nafasi ya 4 imekamatwa na mchezaji gani. Basi nafasi ya 4 imekamatwa na Kelvin Yondani. Watu wengi tunamjua huyu ni kama veterani fulani hivi, ni mmoja kati ya wachezaji wa Kongo sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Tulimwona alishacheza katika klabu ya soka ya Simba, lakini sasa hivi yupo Yanga pale. Lakini Kelvin Yondani kwa sasa ana umri wa miaka 35. Alizaliwa Oktoba 9 mwaka 1984 na huyu ni raia kabisa wa Tanzania na ni moja kati ya mabeki hatari sana wanaotegemewa na kikosi cha Taifa Stars, ambapo yeye anacheza Yanga na ni beki wa kati, lakini kutokana na uhodari wake wa kuzuia basi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 6.5 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Yanga chini ya udhamini wa GSM. Huyo si mwingine alikuwa ni Kelvin Yondani ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana kutokana na kipaji chake cha mpira, ambapo anakamata nafasi ya 4 kwa kulipwa mpunga mrefu katika klabu ya soka ya Yanga. Basi baada ya kumuona Kelvin Yondani, ngoja tukaangalie nafasi ya 3 ama top 3. Top 3 bwana inakamatwa na wachezaji wote sio raia wa Tanzania, ni raia wa kigeni. Basi kama kawaida namba 3 inakamatwa na mchezaji wa Kirwanda ama wa Kinyarwanda, huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Haruna Niyonzima. Tulimwona alishakucheza katika klabu ya soka ya Yanga, akaja akatoka Yanga akaenda Simba, akarudi kwa Rwanda, lakini sasa hivi tena amerudi katika klabu ya soka ya Yanga. Huyu si mwingine ni Haruna Niyonzima ama Haruna Fadhili Niyonzima. Yeye kwa sasa ana umri wa miaka 30, alizaliwa Februari 5 mwaka 1990. Yeye ni raia wa Rwanda, anacheza nafasi ya kiungo, pia anaweza akacheza kama mshambuliaji fulani vya mawinga, ni kiungo mshambuliaji huyu. Yeye kwa mwezi anaingiza kiasi cha shilingi milioni 6.9 kwa mwezi. Umeona ni pesa nyingi sana hizo hapo, milioni 6.9, almost kama milioni 7 kwa mwezi hivi. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kipaji chake iko anajiingizia mpunga huo katika klabu ya soka ya Yanga.
Baada ya kumuona Haruna Niyonzima, basi nafasi ya pili ama top 2 inakamatwa na Papi Kabamba Tshishimbi. Ni mmoja kati ya wachezaji wa Kongo sana katika klabu ya soka ya Yanga pale, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajiingizia mkwanja mrefu sana katika klabu ya soka ya Yanga pale. Yeye anakamata nafasi ya pili. Tumeona kwamba yeye ni captain wa timu cha kwanza, ni mmoja kati ya wachezaji wa kuigwa sana. Huyu ni raia wa Kongo, ambapo ifahamike anacheza nafasi ya kiungo mkabaji ama kiungo mkabaji. Anakaba kweli mchezaji, ana mapafu ya Duma, naweza kusema japokuwa watu wengi wanamjua Duma achoki, lakini yeye ana mapafu ya Duma. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapumzi sana wakiwa uwanjani. Basi Papi Kabamba Tshishimbi kwa sasa ana umri wa miaka 30, lakini alizaliwa Aprili 6 mwaka 1990. Yeye kwa mwezi anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 7.1 kwa mwezi katika klabu ya soka ya Yanga pale. Ni mpunga mrefu anaoingiza katika klabu ya soka ya Yanga chini ya udhamini wa GSM. Baada ya kuona nafasi hiyo ya pili imekamatwa na Papi Kabamba Tshishimbi, basi nafasi ya kwanza inakamatwa na mchezaji ambaye kwa sasa ni kipenzi cha mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ya uchezaji wake akiwa uwanjani. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison ama BM17. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana na Watanzania wengi, ukiacha hata wale wapenzi wa mpira kwa sababu ya uchezaji wake. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaleta vionjo uwanjani. Kwa hiyo kutokana na staili yake ya uchezaji, mgana huyu anajiingizia kiasi cha shilingi milioni 7.5 kwa mwezi, ambapo ni pesa nyingi sana hizi ambapo anazipokea katika klabu ya soka Yanga. Na ukiangalia kwamba ana umri wa miaka 26, alizaliwa Mei 20 mwaka 1993. Anaweza akacheza nafasi ya kiungo, pia ni winga anacheza. Ni mmoja kati ya mawinga hatari sana hapa katika ligi kuu nchini Tanzania. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao akibaki man to man na mchezaji beki mwingine anaweza akafanya maajabu yoyote, akaassist, akashinda. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipwa mpunga mrefu katika klabu ya soka ya Yanga. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison ama BM35. Ni hatari sana huyu. Basi kama ulikuwa nasi sambamba tokea tumeanza, tumekuletea listi ya wachezaji ambao wanajiingizia mpunga mrefu sana katika klabu ya soka ya Yanga. Tuliondoshe maoni yako hapo. Je, ni mchezaji yupi wewe unamkubali katika kikosi cha Yanga, ama ni mchezaji yupi unatamani aongezewe mshahara kutokana na listi uliyoisikia? Asante kwa kutufuatilia, hatuna la ziada. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.